Yes, bwana, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye mitandao ya kijamii, kwa hakika utakuwa tayari umeshakutana na taarifa ya kifo cha mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zainabu Maulidi almaarufu kama Mrs. Sharo, mmoja kati ya wanawake ambao wamejizoea umaarufu mkubwa kupitia kwenye mtandao wa TikTok kuhusiana na yale ambayo alikuwa anayafanya kila kukicha kuhusiana na biashara na mambo kadha wa kadha, na taarifa ambayo inasema kwamba mdada huyu amefariki tayari. Nyundo TV tumeshafika hapa nyumbani maeneo ya Chamazi, na tunajaribu kuwatafuta baadhi ya ndugu wa karibu kabisa waweze kututhibitishia hiki ambacho kimetokea. Na muda huu nazungumza na moja kati ya wanafamilia aweze kutuambia vile ambavyo tulikuwa tuvifahamu na vipi ambavyo kama familia wamepanga kwenye moja na mbili ya kuweza kumstiri dada yetu. Na nikwambie tu ya kwamba kama unaweza kuona kwamba hii ni sauti tumerekodi kwa sababu familia kwa ujumla haitaki video. Tulichokifanya ni kuweza kukuwekea maongezi kwa njia ya sauti ili uweze kufahamu kile ambacho kimejili kupitia kwenye msiba huu. Muda huu nazungumza na mmoja kati ya wanafamilia kwenye msiba huu. Mama Shimako,
Marahaba.
nikupe pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante.
Labda watazamaji wa YouTube channel ya Nyundo TV wangetamani wafahamu muda huu nazungumza na nani kwenye familia.
Nazungumza na bibi yake Zaidati. Mimi ni bibi yake.
Sawa, taarifa ambayo tumeipata kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zaidati ama Mrs. Sharon amefariki. Nyundo TV tumefunga safari mpaka nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata uthibitisho kama mwanafamilia. Watoe watu ukakasi, wathibitishie hiki ambacho wamekisikia ama hiki ambacho wamekiona kina ukweli kiasi gani.
Ni kweli Zaidati amefariki jana saa 4 usiku. Temeke hospitali. Kwa hiyo sio uongo.
Kwa wale sasa ambao hawafahamu msiba upo wapi, waambie msiba upo wapi na taratibu za mazishi mpaka muda huu kama familia imepanga vipi hasa,
Msiba uko Maji Matitu nyumbani kwao kwa bibi yake, na sisi sisi bibi zake na mama zake ndio kwenye familia yetu. Na tunazika saa 10 ya leo hii baada ya alasiri.
kwenye makaburi gani?
Kwenye makaburi hapa hapa Maji Matitu.
Walau kwa uchache, kuna mengi ambayo yanazungumzwa mtandaoni. Wewe kama mwanafamilia tuthibitishie kipi ambacho kimepelekea kifo chake. Alikuwa anaumwa, ilikuwa ghafla ama ilikuwaje? Kwa ufupi tu.
Alikuwa anaumwa. Lakini hata hivyo sisi hatukujua kuumwa kwake, ndio kwanza tumejua juzi baada ya kuletewa nyumbani saa 6 usiku na bwanake alikuwa anaishi naye. Ndio tukajua kama mtu anaumwa. Tukalala naye mpaka asubuhi, hakulala. Hali kazidi kuwa mbaya. Jana asubuhi tukampeleka hospitali. Hospitali pale hali ikawa mbaya zaidi, tukapewa transfer tukaenda Temeke. Lakini baada ya kuhangaika kabisa, baadaye akawa anatapika damu, anakojoa damu, pumzi zikazidi kubana, akawekewa gesi mpaka saa 4. Mwenyezi Mungu amemchukua kiumbe wake.
Kuna taarifa zingine zinasema kwamba alikuwa na sikoseli. Ni kweli alikuwa na?
Sikoseli alikuwa naye. Sikoseli alikuwa naye toka yuko mdogo, akawa anatumia dawa. Baada ya mama yake kufariki 2015. Baada ya hapo Zainabu alitumia dawa kama mwaka mmoja tu akaacha, akawa hataki kutumia dawa. Kila tunapomlazimisha kutumia dawa hataki, na umri unakuwa unakuwa. Mwenyewe akasema kwa sababu nishakuwa miaka 18 siwezi tena kuwa na sikoseli. Basi kwa sababu sio mtoto mdogo, sisi tukachukulia mwenyewe kajiona kapona tukamwacha. Lakini hatimaye akawa tena anaendelea hali dawa. Kwa hiyo mpaka hiyo juzi alivyoletwa hali yake imeshakuwa mbaya, tukamuuliza umempa dawa gani au umempeleka hospitali? Akasema nimempeleka hospitali, ameambiwa na malaria, typhoid na UTI. Nikamuuliza amepewa dawa gani? Akanipa zai mwenyewe dawa alikuwa nazo ameshika. Kuangalia nikakuta amoxiclav na Diclopa ilikuwa na tramadol. Nikaangalia zile amoxiclav zina uzito mkubwa kama 625. Nikamwambia sasa mbona huyu afya yake na hizi dawa sio zenyewe? Alafu ana sindano tena kila saa 8 alikuwa anachoma sindano. Akula akasema mimi namwacha pale naondoka na mizunguko yangu, mtu wa kumpikia hayupo, mpaka mimi nikirudi ndo nampa chakula. Basi mimi kulikuwa kuna maziwa ndani kwenye friji nikatoa tukampa, tukampikia uji nikampa akanywa. Basi amelala mpaka akulala tena mpaka asubuhi. Usiku akatapika sana tu.
Kwa tukagundua labda inawezekana zile dawa alizopewa zilikuwa kali. Asubuhi nikaamka tukampa maziwa, tukampikia uji, lakini tukashauriana ni bora tumpeleke hospitali kubwa akapate vipimo zaidi. Kwa hiyo tukawa tunampigia sasa yule Sharo, rafiki yake alikuja akawa anampigia, tunaomba cheti tuletee na nguo hujamletea huyu. Anasema mimi na mambo yangu bwana ndakalia koko, mimi sasa siwezi kuja huko. Kwa hiyo cheti tunapataje? Mimi sijui, basi tutumie kwenye simu. Akakipiga picha kweli akakituma. Kwa hiyo tukatoka mpaka hospitali, hali kazidi kuwa sio nzuri. Tukampigia simu, kuna pesa ilitumwa na rafiki yake Zaidati 30,000. Akasema nimemtumia simu hela Sharo ametoa. Yule rafiki yake akasema huko hela haijafika. Ikabidi ampigie simu Sharo. Sharo, kumbe una pesa umetumiwa, mbona hujampa Zainabu? Umempeleka tu umemwacha kwao hivi hivi. Ah, mimi sijatumiwa hela, sijaona hela. Ikabidi waanze tena kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Baadaye sana akaja shemeji yangu. Kwa kuja tukamwambia, ikabidi ampigie, akaomba namba akampigia simu. Akamwambia bibi babu yake Zaidati, naomba hiyo pesa uliokuwa nayo itume. Wewe sio lazima kama ujisikii kuja kumwangalia mwenzio, tutumie hiyo hela tu. Kweli akaituma ile hela ilikuwa 28,000. Baada ya masaa kama mangapi baada ya kutoka majibu pale tukaambiwa bibi sukari hapa iko nyingi, alafu ana damu 5. Kwa hiyo inabidi tu apikimbiziwe Temeke, msimpeke kokote. Kweli kakaangu ana usafiri, tukampigia simu naye akawahi na usafiri pale, tukamchukua tukampeleka Temeke. Baada ya kufanyiwa vipimo wakagundua figo imefeli. Sababu ya dawa alizokula ni kali kutokana na afya yake pia haifanani na zile dawa. Basi wamepambana, lakini Mwenyezi Mungu akupenda. Mpaka saa 4 usiku Zainabu ananiomba maji. Bibi nige maji ya kunywa. Nampa maji, bibi simu yangu iko wapi? Naambia Aneswa umu. Ah, bibi mimi nahisi kama siponi, naambia utapona. Kweli baada ya kumaliza kunywa yale maji tu namuona Zaidati anabadilika. Anatapika damu. Na umauti wake ndo kamfika hapo hapo.
Kifupi alifariki huko unamuona.
Sana. Sababu tulikuwa naye hospitali toka tulipotoka asubuhi saa 12 hatujarudi mpaka saa 6 ndo tunarudi hapa. Kwa hiyo tulikuwa naye hatua kwa hatua kwa sababu amefia pale pale emergency.
Zaidati ameacha mtoto, ameacha mume ama
Hajaacha mtoto. Huyo Sharo alimuoa, baada ya kumuoa akaenda akampa talaka akarudi. Baada ya kurudi na vitu vikarudi nyumbani. Yes, lakini Sharo alizuia vitu vya Zaidati, wakaenda wanafamilia, yule bwana akataka kupigana mpaka na watu wazima huku na huku, ikabidi vile vitu vikaletwa nyumbani. Baada ya kukaa muda mfupi tukasikia Zai amerudiana tena na yule mwanaume. Familia yote ikaamua kumwacha Zai kama alivyo kwa sababu amekuwa kama anataka kuponza watu. Tukamwacha akawa anaendelea na Sharo. Baadaye tena akasema wameachana tena. Akaenda kwa mamake mdogo Chamazi akawa anaishi. Mamake mdogo akamtafutia kazi kwa Vunja Bei, ambaye baba mmoja ana sehemu zake za furniture. Kwa yule baba akamchukulia Zaidati kama mtoto wake. Akawa anampa kila kitu, akamhamishia mpaka nyumbani kwake, bosi wake.
ambaye ni bosi wake.
Kwa alikuwa kama mtoto wake, ambaye mimi ndio nitakuwa nakusaidia kila kitu. Kwa hiyo baadaye Sharo baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, akarudi tena kuanza kumshawishi yule binti. Yule binti akawa anatoroka kule na kwenda tena kwa Sharo. Anatoroka anaenda kwa Sharo. Yule kijana alipogundua, akawa si nitio Sharo, bora mimi nikupe tu mume. Akaja kugundua kama yule bwana talaka zilishaisha, na maana tena yule sio mke wake. Kwa hiyo ndio bibi akapanga ndoa, si hatujui. Siku ya Jumatatu Zai akapiga simu, jamani mimi nina shughuli ya ndoa Jumatano naolewa na nani? Naolewa na Sharo. Tukaambia Sharo eh. Nikamwambia sawa tumekusikia. Kwa akapiga simu kwa kila familia, lakini pia tukakaa kikao familia wote tukasema hatuwezi kwenda kwenye tukio la yule mtoto kwa sababu kwanza Sharo ni jeuri, ana matusi, wauni tunawaona wengi mitaani, lakini mbona wanaheshimu wakubwa, lakini Sharo hayuko hivyo. Yaani kumtukana mtu Sharo hajisikii tabu. Basi kweli hatujaenda Jumatano, ndo hatimaye saa 6 tunaletewa mgonjwa yuko hoi, jana anafariki. Kwa kama ndoa ilibidi iwe juzi Jumatano. Kwa maana hiyo tunasema kama Zainabu hajaacha mume.
Kama watu wa familia mnahisi Zai kaacha pengo gani tu? Yaani
Baba Zai ameacha pengo kubwa kwa sababu Zainabu mama yake mzazi, tuseme ni mtoto wake wa kwanza yule. Alafu mama yake mzazi amefariki, ana miaka 9 sasa hivi, naye alikufa kwa uzazi, alifanywa operation akafariki, akaacha mtoto.
Mtoto tukamlea mpaka sasa hivi mtoto yuko darasa la 4. Ina maana sisi faraja yetu ilikuwa kwa watoto wa marehemu, sababu tunawaona wanazunguka, na ndio maana Zainabu kwenye mitandao humo alikuwa anajitangaza mengi, anateswa, apendwi, afanye nini, kafiwa, hana ndugu. Lakini juzi alivyoletwa tu, si tulimpokea moja kwa moja, hatukuwa na kipingamizi. Tunajua huyu ni mtoto tu, huyu ni mtoto, tunajua anachokifanya.
Mwekea chuki.
Kwa hiyo tulikuwa tunamwombea dua tu si Zai apone, alafu arudi huko akacheze miziki. Sisi tumuombee haya anacheza vizuri tu. Lakini sisi hatujakuwa na ubaya naye. Japokuwa alikuwa anaongea mengi, lakini sisi yote tukatuyapata kwa sababu yule ni mtoto wetu, tunamwachia nani?
Maisha yale ambayo Zai alikuwa anaishi mtandaoni, ninyi kama familia mlilizishwa nayo?
Hatukulizishwa naye. Mimi binafsi nilikuwa hata nikiingia TikTok kuangalia vitu vya mle, Zai simwangalii. Sababu sisi kwetu hatunaga maisha hayo. Hatuna sisi maisha hayo. Watoto wetu wanakuwa, wanasoma, wanafanya shughuli zao, wanajiajiri wenyewe, wanaajiriwa, lakini maisha yale sisi hatuna. Ndio kwanza hizi underground ndo zimekuja kutuletea maisha yale. Kwa hiyo ina maana kwa sababu mwenyewe ushachagua maisha, ukimsema asi unamwambia nini? Tukamwacha, ajua anaenda huyu, kwa siku atarudi.
Sawa, tumalizie la mwisho. Kama mtu wa familia lazima uzungumze watu wasikie. Kuna taarifa inasema kwamba watu wamesema Sharo akija hapa anakamatwa na polisi. Huenda kawa mnazushiwa vitu ambavyo ninyi mjavifanya, huenda kawa mnazushiwa vitu ambavyo nyinyi hamuvifikiri vitu hivyo. Ni kweli mna uhasama hivyo, hamtaki mkwe wenu aje msibani?
Tukusema atakamatwa yeye, Sharo ndo kasema atakuja hapa na defender na kundi lake kuja kuzika kinguvu, ila sisi Sharo hatumtaki. Kumtaka hatumtaki.
Kuja kuzika mnamfukuza?
Hatumtaki. Asije. Sababu anakuwa anatuonyesha vidonda vyetu. Tunaona yeye hatuzihaki, sisi tumefiwa, tuna maumivu wenzake. Ila yeye sasa kauchukulia msiba kama biashara kwenye